Mimi naitwa Kaina, twende tukahojiana ama twende tukapate mahojiano mafupi na Niva Super Mario. Eh bwana, kuna siku nilisikia interview yako umekataa ile jina kweli?
Ya, kwa sababu Watanzania wengi wanahisi kama mimi ni mtu ambaye anapenda kulelewa, of course, lakini wameshindwa kukumbuka kwamba ile ilikuwa ni movie tu ambayo mimi niliact 2010, enzi zile za Steps Entertainment.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilifikia hatua ya kulikataa kwa sababu napoteza watu wa muhimu katika maisha yangu kwa kuamini kwamba maisha kwenye movie ndo maisha ambayo mimi naishi, unajua.
Yeah.
Mtu akwambia wewe ni Marioo na leo na wanawake, nikamwambia basi nitajie hata mwanamke wanawake wawili au watatu ambao wanamlea Niva. Hawana. Umeelewa eh?
Yeah, kweli.
Lakini ile nilikataa ile jina kwa sababu watoto wangu wanakuwa. Unajua zile.
Yeah.
Na sasa hivi wengine wanaanza kutumia smartphone. So nawajengea picha gani kwa watoto wangu kuona kwamba baba alikuwa ni Marioo, kumbe alikuwa ni movie tu, kama vile Bimwenda anavyoonekana mchawi kweli mitaani, unajua vile.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sometimes tuna act maisha ya uhalisia wa watu binafsi, ujumbe unafika mpaka unapitiliza.
Yeah, kweli.
Umeelewa eh?
Yeah.
Kwa mbona nilivyo act na Riyama nataka kudonoa, mbona hamna mwanamke ambaye alinionea huruma mimi kuniambia nidonoe mimi basi. Nilivyo act Mkalimona Mzee Majuto, mbona hamna aliniambia wewe muuni kweli.
Kweli.
Umeelewa eh?
Okay.
Nilivyo act Chizi Mapenzi, mbona hamna mtu ambaye aliona mimi ni kichaa mapenzi, nikipenda nimependa kama Sharukani.
Yeah, kweli.
Lakini Marioo maisha kulelewa watu wamechukulia ile. Niko ilifika mahala mpaka nikajuta why niliigiza ile movie. Kwa sababu kila mtu anachukulia ile kama maisha kwenye movie vile ndo maisha yangu ya halisia.
Okay.
Mimi watoto wangu wanakuwa, mimi nawapenda watoto wangu na nawaogopa. Sio tu watoto wangu watakuja kusema baba yenu alikuwa Marioo, hata wajukuu zangu watakuja kusema baba yenu alikuwa Marioo, hata kizazi na kizazi. Hivi vitu vinakaa sana kwenye mitandao.
Ndio.
You see my point?
Yeah.
Kwa hiyo kuna kipindi nilikataa nikasema mimi sitaki kuitwa Marioo.
Okay, kwa hiyo baada ya jina hili kweli hajawahi kujitokeza mtu yoyote ili kusema bwana, nimesikia Super Mario anataka kukulea jimama hivi, hajawahi kujitokeza?
Hamnaga mtu anayejitokeza. Alitokea Mbutananga aende mimi Uingereza nikakataa. Sasa kwa mimi Marioo, kuna Marioo ambaye anagoma kwenda Uingereza kwenda kuishi maisha mazuri.
Okay.
Why nilikataa, kaingilia Ishabueta, kaingilia kati ile ya mahali. Ile ni movie tu. Ile ni movie. Je, ningeact mimi ni mwanajeshi?
Wangekuogopa kweli.
Wangeniogopa kweli? Watanzania sometimes ni wanafiki tu. Umeelewa eh? Yaani wanapenda kumkandamiza mtu kwenye vitu ambavyo vya kuigiza tu. Leo aliwaambia watu hapa weupe wake ni kunywa maji. Je, mbona hawajanywa maji wakawa weupe?
Okay.
Sometimes wanaaminigi uongo kuwa ukweli na kuacha ukweli kuwa ukweli. Mimi sio Marioo. Mimi sipendi, ndio maana nikampa Marioo TZ jina bwana, tumie basi wewe kidogo niokoke. Mbona Marioo TZ hawamwiti basi anapenda kulelewa? Imekuwaje kwa Niva Super Mario? Sometimes I hate kuiandika ile story. Nachukia, na najuta, yani kama angejua haya nisingeliandika na nisingelicheza.
Yeah, okay.
Umeelewa eh?
Yeah.
Hivyo.
Na kwa mfano labda ingekuwa umetaka kweli kuwa Marioo ili mtu akulee inabidi aweje? Yaani ile jimama liweje?
Saa hizi siko Bongo. Sio tu majimama. Kuna wanawake wako India, wengine wako Malaysia, wengine wako China, wengine wako Amerika, wengine wako Uingereza, wengine wako Uturuki. Wote wanaamini kwamba ni Niva mtu ambaye anapenda kulelewa na wana mzigo kweli. Ila nikikwambia wewe sasa hivi chagua wanawake wangu mimi unawajua wao ni wanawake wa Niva. Hata wawili tunakupa milioni. Nitajie namba moja ni upi?
Okay.
Ambao unamjua wewe kuanzia Bongo Movie hadi maisha ya kawaida kwamba Niva huyu ni mwanamke wake ambaye yeye ndo anatoka naye anadate naye, ambaye amekuwa famous kupitia Niva.
Okay.
Nitajie wawili nakupa milioni hapa hapa. Navuta simu benki na kuingia kwenye pesa na kurushia.
Ndio.
Mimi nilioaga nikajisifu Tanzania nzima, mimi ndo nimeoa mke mzuri kwa Bongo Movie alioa, na ndoa yangu sikuchangiwa na mtu yoyote. Na ilikuwa ni harusi yangu mimi ya kwanza. Na ni mwanamke wangu ambaye mimi nilimuoa kupitia hela za Steps. Hela ya movie inaitwa Chaliwa Ngare Nayo, nilichezaga na Mwalimu Kinyambe. Nilimwigaga Uwoya aliolewaga bila kuchangiwa na mtu yoyote. Mimi kiaoa bila kuchangiwa na mtu yoyote, walikunywa, wakala, wakavaa hivyo kila kitu. So, mbona mwanamke ameachana naye sasa?
Yeah.
Na mbona mimi namhudumia kila kitu. Sometimes kuna vitu vinauma mama. Kuna vitu vinauma. Mimi sometimes nakaa na miss kutongoza. Mimi na miss kutongoza. Mimi kama mimi na miss kumtongoza mwanamke anisumbue kidogo na nini. Lakini Insta DM imejaa manamba, WhatsApp huko kwenye magroup manamba watu wananifuatia wenye bobo. Yaani Facebook imejaa manamba. Wote wanajua kwamba mimi napenda kulelewa. No, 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 no. Nimekwambia nitajie wanawake wawili ambao hata watazamaji wanaoangalia sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Wataje wanawake wawili Wa Niva ambao hao ndo wanawake wa Niva wanaomlewa wanamweka mjini, wataje? Huwezi kukuta. Mimi ndo msanii pekee ambaye sijategemea na msanii yeyote wa Bongo Movie ambaye wa kike star.
Ndio.
Wote wanachukua kama dada zangu. Dadangu namba moja Lia Maadi, dadangu namba mbili Esha Buheti, nimemaliza.
Ndio.
Walobaki wote ni washikaji tu, we Mau, Oya, Anti, ni washikaji na wadogo zangu tu. Tangia nilivyotoka Nyumba la Dhahabu hadi leo niko hapa miaka 42. Of course kwamba mimi ni mzee nishamaliza. Kuna vingi nishafanyaga 2003, 2004 huko. Lakini sasa mimi kuniita Marioo inaniuma. Bora niambie bwana umeact vizuri ile movie ya Marioo. Na sijaita Marioo ile movie.
Yeah.
Nimeita najuta mimi, mimi na nikita naipa Man HK.
You okay?
Yeah.
Ukaribu wako na Irene upoje? Maana umeniambia kitu kwamba ulimgeza Irene kipindi ameolewa kimya kimya na wewe ukaoa kimya kimya. Inaonekana ni mtu ambaye unamfuatilia ama ukaribu wenu upoje?
Mimi na Uwoya ni dadangu kama alivyokuwa Davina, kama alivyokuwa Riyama, kama alivyokuwa Esha Buheti, kama alivyokuwa Anti, alivyokuwa Wolper.
Yeah.
Sisi kijiji chetu ni sisi tu. Mimi sasa hivi ni legend.
Yeah.
Yaani katika malegenda mimi nimo, yaani kwamba sio mtu ambaye natafuta kwamba nitoke niwe star. Hapana. Mimi ni mtu ambaye naishi tu katika maisha yangu ya kawaida. Ustar ndo umenitaka mimi, sijautaka ustar. Kuna upcoming kibao wanataka kuishi kwa maisha ya kistar. Alafu kuna mastar kibao wanaishi kistar. Alafu kuna mimi ambaye sijautaka ustar, naishi maisha ya kawaida ile hali ustar unaniforce niishi maisha ya kistar. Kwa hiyo tuko tofauti.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ustaa unakufuata wenyewe.
Ustar umenifuata mimi, sijaufuata ustar.
Ndio.
Yeah.
Vijana wengi wa sasa hivi wanaojiingiza katika umaarufu wamekuwa wakiamini katika kufanya kiki ndio kitu ambacho kinaweza kikakupa ustaa ama vitu vikubwa vikubwa vya ajabu vinakupa ustaa. Wewe kwa upande wako unaamini nini katika ile?
Mimi siamini kiki. Yaani kijana kiki mimi nakupiga kweli kama vile Nei nani nani nani, mimi nakupiga kweli. Mimi muuni nige. Yaani mimi nimezaliwa Mwananyamala. Kwa Tandale. Yaani mimi nimezaliwa maisha ya mtoto wa kitaani. Yaani mimi sijazaliwa katika maisha yetu ya kuvimba. Mimi sijazaliwa katika maisha ya mboga saba. Yaani kwamba chai ipo kitafunio kajitafutie. Yaani ndo nimeishi mimi katika mambo ya vileja, vitumbua, vikachori, vikababu, ubwabwa 200 shule, ubuyu ule wa kupima, unaweka karanga kwenye juisi, juisi ile katika chupa ya soda, unakunywa, unaangalia picha katika mabanda ya video, mambo ya lufufu enzi hizo, ndo mimi. Yaani mimi sielewi katika mambo saba sini. Kwa mimi ukiniletea uzungu mimi sikuelewi. Mimi nakuletea Uswahili tu. Hata ukipiga jini hapo nashindikanika kwa sababu mimi nishagongwa majini mengi, yani kibaya mno. Mtu avunja nazi tunakula ndo sisi. Mailizilizi amewekwa pale suma ni nini amegongwa na manazi tunaokota tunakula ndo sisi. Yaani kwamba mimi maisha katika maisha ya kichawi yani. Yaani Uswahilini uchawi ni mwingi yani Mungu kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba yani mimi mambo ya waganga sio nini uniambie chochote. Yaani hamnaga mganga ambaye tukamwambia huyu mganga mwambie basi aniloge. Mimi mganga wangu ni Mungu tu. Mimi maisha ni maisha ya kigumu. Mimi mtoto wa kitani maisha nakula kupitia kokota shiso. Siso unaijua wewe. Majapipo unajua wewe. Kwa mambo haya ya zamani 92 93 huko way back. Inaingia ishimu ya Kiswala hii tunaita Kiswala, tunahifadhi utumii wiki nzima. Kwa hiyo mimi nimeishi maisha magumu, nimepitia maisha yani ushirikina wa kipindi kile. Kwa hiyo majini yote yako mwilini umeshapigwa tayari na watu. Kwa hiyo amebaki amekuwa marafiki ananilinda. Umeelewa? Kwa hiyo kijana uchawi wako mpya mimi nakushangaa tu uchawi wako smartphone. Hakunaga hiyo mambo.
Ndio.
Si umeelewa? Tunaenda kuokota mabomba ya kupiga manati, mabomba ya kupiga ndege ile manati yale huko Muhimbili enzi hizo. Tunaenda kuseleleka pale Magomeni pale kuna sehemu za ngazi na kuna sehemu za kuseleleka kwa Mwichachu, tunaenda kuangalia kuokota miwa, kuokota maharage, kuchekecha chekecha. Hiyo way back. Kwa hiyo mimi siaminiki hivyo mambo kwa sababu mimi naona kama majini yote mimi sina hata jini jipya pale kaingia kwa sababu humu ndani mwanzo kuna kila njia ya panda mauchafu nishayabeba, kila njia ya panda za Uswahilini mauchafu tumeyabeba. Mashilingi yale yanatupwa chini unapata mapunye, sisi tunaokota na kutumia na hatujatoka mapunye wala nini wala majipu. Kwa ni kwamba kuna kila aina ya uchawi hapo mwilini upo, umekaa tu umekaa da huyu bwana ana hatia. Umekaa ulinzi, yani kwamba umekaa makazi fresh. Kwa likiingia jini jipya, na wewe babu hauna nafasi toka. Na sisi makaunta tuko hapa. Yaani maisha yetu sisi wengine ya kiuni ya Kibabiloni, yani ile maisha yetu tunaishi maisha yetu yani uandafi chochote, yani tunaenda sehemu kushuti vijijini huko wanapandisha mashetani watu wa Mnyamwezi ndiko vile vile. Chakula maka event yangu tayari nishashesha nini safi kizazi Kinyamwezi.
Ndio, yeah.
Maisha yangu mimi nikiamka asubuhi wa vipi? Huyu anauma mimi narudi niko mzima siumi chochote. Sababu kuna kila aina ya uchawi mwilini mwangu. Utaniambia nini? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tunaishi maisha yetu tu. Maisha ni kumwamini Mungu tu. Kuchukua muda wote saa yote family la maisha yanaenda, umeelewa? Lakini ukiniletea blaza mimi nakupiga kweli. Mimi sijai kupigwa, mimi nakupiga. Hata mwe 10 mimi nawatandika tu. Ukileta blaza mimi kutoka tubishoro na kuchana wazi na kuchana makavu yani. Siogopi chochote, siogopi mtu yoyote yani.
Umeelewa? Yaani na ndo msanii pekee sijawahi kukaa jela. Ile lock up ishaingia mara kibao na nadhaminiwa fresh. Muda mwingine maskini wenyewe ananidhamini. Kwa ndivyo mimi nakudhamini toka nenda mwanangu vipi? Niko lock up na Miss Event.
Eh.
Na naletewa. Oh mwanangu toka na kae kula tungi hapo mwanangu, kuwa na amani fresh fresh.
Ndio.
Kwa maisha ya siku kwamba lazima tuishi katika upendo na amani, yani usimchukulie mtu poa. Yani mimi ukichukulia mtu blaza mimi nakuona wewe fala tu.
Yeah.
Ukileta sister mimi nakushangaa tu.
Yeah.
Mimi mapenzi naweza kujifunza uwanja wa fisi. Sasa ukiletea usistadu wako wakati mapenzi naweza kujifunza uwanja wa fisi na watu wazima kuliko umri wangu. Mimi nakushangaa na kuna ajabu tu. Iko vile vile.
Yeah.
Ile ile tu, tofauti sura, tofauti miaka.
Ndio.
Yeah man.
Okay, Niva umeniambia ni miongoni mwa wasanii ambao ma legend sana na hilo nakubali, sipingi. Okay, sasa hivi ukiona msanii ambaye ulifanya naye kazi wewe kipindi kile miaka ya nyuma, na yeye kwa sasa age itakuwa imeenda, lakini anajihusisha labda na mambo wanaofanya vijana ba watoto wadogo, haijalishi labda anaweza kawa kike wa kiume. Wewe kwa upande wako huwa unajisikiaje?
Na mwanafala tu.
Yeah.
Yaani mwanafala tu, mwana mmoja tu ambaye hajitambui. Hivyo yani, na mwanafala tu.
Okay.
Sababu yani kama umri ushaenda usibishane na umri. Yaani wewe kubali tu. Yaani kwamba umri ushakuacha. Waache new generation pia nenye itambe kwa wakati wao.
Okay.
Mimi kama mtoto wangu wa kwanza miaka 17, naona mwakani anaingia miaka 18. Sasa mimi niingie tena mastari ambayo mtoto wangu anaingia. Hiyo sio kweli, ni kumwingia katika uhuru wake. Kila karne na kizazi chake. Unaelewa?
Yeah, kweli.
Ndio maana leo Mzee Mwinyi akwambia starehe unazozifanya na starehe unafanya wewe ni vitu tofauti.
Yeah.
Unaelewa? Hii 2020 na ngapi?
2022.
2022. Mwaka 1022 mimi na wewe tulikuwa wapi? Hapa palikuwa na nini?
Okay.
Hii 2022 mimi na wewe tunahojiana hapa.
Ndio.
Je, mwaka 1022 mimi na wewe tulikuwa wapi?
Hamna.
Na hapa tulipokuwa tunahojiana sasa hivi na wewe hapa palikuwa na nini? Msitu, pori, milima, mabonde, bahari ama kitu gani?